Baada ya mtangazaji wa Kenya Shaffie Weru kuitaka kampuni ya Radio Africa Group inayomiliki kituo cha radio cha Home Boyz kilichomfukuza kazi imlipe fidia ya shilingi milioni 423 za Tanzania, kampuni hiyo nayo imetishia kumshtaki. Radio Africa Group imetishia kumshtaki Shaffie kwa kumtaka ilipe shilingi milioni 150 za Kenya, ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 3.2 za Tanzania. Kwa mujibu wa gazeti la The Star linalomilikiwa pia na kampuni hiyo, Radio Africa itamshtaki mtangazaji huyo kwa kukiuka mkataba pamoja na uzembe. Kampuni hiyo itahitaji fidia kutokana na kupoteza biashara na kuharibiwa kwa heshima yake kutokana na kauli iliyotolewa na Shaffie kwenye kipindi chao cha asubuhi akiwa na wenzake DJ Joe Mfalme na Neville. Maelezo ya kampuni hiyo yamedai kuwa mtangazaji huyo alipokea mafunzo mbalimbali kuhusu maadili na kanuni za utangazaji, yakiwemo ya mwezi Februari mwaka huu kutoka kwa Baraza la Habari la Kenya. Shaffie na wenzake walifukuzwa kazi wiki iliyopita baada ya kumkejeli mwanamke ambaye ni mhanga wa ukatili wa kingono, kitendo kilichowakera Wakenya wengi. Kutokana na kauli zao, kampuni ya East African Breweries Limited EABL ilijiondoa kama mdhamini wa kipindi hicho kilichofungiwa na mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya kwa miezi 6 na kituo cha radio kupigwa faini ya shilingi milioni 1 ya Kenya. Pamoja na Home Boyz Radio, Radio Africa Group inamiliki vituo vingine vya radio nchini humo ikiwemo Kiss 100, Classic 105, Radio Jambo, XFM, East FM, Smooth FM, gazeti la The Star pamoja na kituo cha runinga cha Kiss.